Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Kama ulikuwaga ujui, hiyo sauti ndo la mgambo, na la mgambo likilia jua kuna jambo, na Middle Simba ameleta hilo jambo kutoka ng'ambo. Ebane, all the way kutoka huko nchini Marekani, rapa maarufu na tajiri, namzungumzia Sean Corey Carter maarufu kama Jay Z au Jigga, ametoa orodha ya ngoma ambazo anazikubali au alikuwa akizikubali au ambazo amezipenda na ambazo anazipenda kwa mwaka huu 2020. Ndugu zangu wa kule kanda ya Ziwa wanasema twende twende. Alafu kuna wale ndugu zangu ambao wanajifanya ndimi zao ziko sharp kuongea lugha ya Kizungu, lugha ambayo ilikuja hapa East Africa na meli, wao wanasema twende twende. Ebane, Jay Z ametoa orodha ya ngoma ambazo amekuwa akizisikiliza sana kwa mwaka 2020 na ngoma ambazo kwa upande wake ni ngoma pendwa, na amekuwa akifanya hivi kwa miaka mingi. Mwaka 2019, mwaka jana, ametoa orodha ya ngoma hizo ambazo yeye amekuwa akizisikiliza kwa mwaka 2019. Then this year pia mwaka 2020 ametoa orodha ya ngoma ambazo ni ngoma pendwa kwa upande wake, na always orodha ya ngoma hizo huwa anatoa kupitia mtandao wake wa Tidal. Mwaka jana kwenye orodha ilikuwepo ngoma ya BURNABOY Odho kutoka hapa barani Afrika. Mzigo ulikuwa ni Collateral Damage. Ni ngoma ambayo ilikuwa inapatikana kwenye album ya BURNABOY ya African Giant. Kwa mwaka jana kulikuwa hakuna msanii yoyote kutoka hapa Afrika Mashariki ambaye ngoma yake ilikuwemo ndani ya hiyo orodha. Sio cha Diamond, hakuna cha Alikiba, hakuna cha Harmonize, hakuna sio cha Otile Brown, hakuna cha Khaligraph Jones, hakuna cha Eddy Kenzo, hakuna cha The Ben na msanii mwingine yoyote yule kutoka hapa Afrika Mashariki. Ndugu yetu BURNABOY huwa anapendwa sana na Jigga. I don't know why, au ngoma zake huwa zinamkosha sana Jigga. Ila Jigga kweli sio upendeleo, inamaanisha kanyaga mwaka jana kuiona au but mwaka huu ngoja nitakusomea orodha ya ngoma ambazo ametujuza kupitia mtandao wake wa Tidal, na playlist hiyo imepewa jina la 2020 Vision COVID-19. Ndo ngoma ambazo anazipenda au ndo ngoma kali kwake au ndo ngoma pendwa kwake kwa mwaka 2020. So mwaka jana alifanya hivyo na BURNABOY alikuwemo ndani ya orodha kupitia ngoma yake ya Collateral Damage ambayo ilikuwa inapatikana kwenye albamu yake ya African Giant pamoja na wasanii wengine kadha wa kadha. Nikijaribu kuangalia orodha ya mwaka jana hapa namuona msanii kama Lil Baby na ngoma yake ya Wa. Kulikuwa kuna ngoma kama Hot ya kwake Young Thug, kulikuwa kuna ngoma kama Earthquakes na ngoma nyingine kadha wa kadha nyingi tu hapo. So BURNABOY alikuwemo ndani ya orodha. Hebu tuangalie mwaka huu, tusipoteze sana muda ya mwaka jana iliyopita si ndwele, tugange yajayo. Kwa mwaka huu nikijaribu kuangalia hapa kwa haraka haraka tuone kama kuna msanii wetu kutoka hapa East Africa. Tuanze na ngoma inaitwa Grace ya kwake Lil Baby. Naona ndo ngoma ya juu juu hapo. Kuna ngoma kama On the Way Flight ya kwake Ben the Butcher. Kuna ngoma inaitwa Look Over Your Shoulder ya kwake Busta Rhymes akiwa na Kendrick Lamar. Kuna ngoma kama Emotional Scared ya kwake Lil Baby. So jamaa naye ni msanii pendwa sana wa Jigga. Jigga anapenda sana kusikiliza ngoma zake. Kwenye orodha ya mwaka jana zilikuwemo ngoma zake, orodha ya mwaka huu pia zimo ngoma zake. Kuna ngoma kama Quicksand ya kwake Morray, kuna ngoma kama BB King Freestyle ya kwake Lil Wayne akiwa na Drake. Naona kuna ngoma kali sana humu ndani. Lakini habari njema ni kwamba humu ndani naona ngoma ya BURNABOY Onyeka au Baby kwa lugha ya Kiingereza. So Onyeka naona imo ndani ya hiyo orodha. Ni orodha ina ngoma nyingi kweli kweli jamani, nashangaa sioni hapa ngoma ya Diamond wala ya Harmonize wala ya Alikiba wala ya Rayvanny. Naona ngoma ya BURNABOY Onyeka ni track nambari ngapi? Ni track nambari 6 kwenye albamu yake ya Twice as Tall aliyotoa mwaka huu 2020. So ni ngoma pendwa kwa upande wa BURNABOY. Lakini sio tu Onyeka ya kwake BURNABOY, naiona hapa ngoma ya mwaka Alafu hii ndo ngoma ya mwaka sasa. Anaizungumzia Jerusalema ya kwake Master KG, lakini akiwa amemshirikisha BURNABOY pamoja na Nomcebo. Ujige naye asituchoshe. Kila ngoma BURNABOY yupo. So hii ya Jerusalema, yeye amependa ile Jerusalema remix ya kwake Master KG akiwa na BURNABOY pamoja na Nomcebo, lakini ile OG yenyewe naona hajaipenda. So amependa Jerusalema remix. Jamani, jamani, jamani. Kwa nini asipende ile yenyewe OG? Huyu jamaa anamkubali sana BURNABOY. Na kitu ambacho ulikuwa ukifahamu, naomba nikujuze tu kwamba BURNABOY anasaidiwa kutoboa kimataifa zaidi na P Diddy. Ni msanii ambaye anamsupport sana BURNABOY, na albamu yake hii mpya ya Twice as Tall, P Diddy anadaiwa kuhusika kwenye production. So amekuwa msanii ambaye anamsupport sana BURNABOY, that's why BURNABOY anazidi kutoboa kimataifa zaidi. Nashangaa tu hapa BURNABOY, BURNABOY. Hebu tuendelee kuangalia. Kuna ngoma ambazo ile ngoma ambayo nilikwambia ya Grace ya kwake Lil Baby sio ngoma ambayo ilikuwa juu kwenye orodha. Kuna ngoma kama Universal Soldier ya kwake Jay Electronica, kuna ngoma kama naona ngoma ya Drake hapa Chicago Freestyle, kuna ngoma ya Beyonce Black Parade, kuna ngoma ya We Paid ya kwake Lil Baby kwa mara nyingine tena, na naona ngoma mbili hapa za Lil Baby. Kuna ngoma ya Laugh Now Cry Later ya kwake Drake. Alafu kuna ngoma ya Lost One ya kwake Jasmine. So unaweza kuona wasanii kutoka Afrika ambao wako ndani ya orodha, ndo hivyo tena, almost two. BURNABOY pamoja na Master KG ndo wasanii ambao Jay-Z au Jigga anawasikiliza sana. Unajua kuwepo kwenye orodha ya ngoma pendwa za Jigga ni heshima kubwa sana kwenye mziki wako, na inaongeza, naweza kusema, ile CV ya career yako ya muziki na biography inazidi kukua. Inamaanisha kwa mwaka huu jamani, 2020, msemo wa ndugu zangu ambao mnajifanya ndimi zenu zimekolea lugha ya Kizungu, Jay-Z hajaisikiliza Jeje nyumbani Jeje. Jigga usituchoshe na wewe. Hiyo ni hit song worldwide. Inamaanisha hajaisikiliza kabisa ngoma za Alikiba. Hajasikiliza album ya Harmonize ya Afro East. Hajasikiliza ngoma za Vanny Boy Rayvanny. Hajasikiliza ngoma za Otile Brown T all the way kutoka nchini Kenya, Khaligraph Jones. Jigga usituchoshe na wewe. Yeye amependa tu ngoma za kina BURNABOY, sema ni kali Onyeka. Amependa ngoma ya Jerusalema Remix, ni ngoma kali sana. Kwenye hiyo sina mashaka. Hata Cristiano Ronaldo pia ndo ngoma yake pendwa, anapenda sana kuisikiliza, so ni ngoma ya mwaka naweza kusema hivyo. That's why kwa mwaka huu 2020 ulikuwa ukiwekwa kwenye category moja na hiyo ngoma, jua kabisa umeumia. Jamani, kwa ambao hawaifahamu ngoma hiyo ya Onyeka au Baby, ni track nambari 6 kwenye album ya BURNABOY aliyoiachia mwaka huu inayoitwa Twice as Tall. Baadhi ya watu tuliiponda hiyo album tukasema kwamba sio kali, lakini ndio hivyo, naona inatumbua mwishoni, dakika za mwisho kabisa inaanza kutupiga magoli, sio goli la mkono ili I don't know. Ebane, maoni yako ni yapi? Unahisi sisi tunafeli wapi jamani mpaka hatuingii kwenye orodha za ngoma pendwa za wasanii wakubwa kama hawa? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time. Sema sio sisi tu hapa, hata Davido hayupo, Wizkid hayupo, yupo BURNABOY peke yake na Master KG. Bye bye till the next time.